Mkutano huu ni wa kimataifa, kuna washiriki kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mkutano huu utawezesha kubadilishana uzoefu na nchi nyingine, utawezesha pia kubadilishana ubunifu katika nchi nyingine katika kukabiliana na haya magonjwa. Na tunafahamu kwamba chuo chetu kikuu cha afya na sayansi shirikishi kimekuwa kikijiimarisha katika tafiti na sasa hivi kinajenga kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo katika kampasi yao ya Mloganzila ambacho kitawezesha kuendelea kufanya tafiti katika masuala haya ya magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya shinikizo la damu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mkutano huu kama serikali tutapata maoni na mapendekezo ya namna gani ambavyo tunaweza tukaendelea kuziwezesha taasisi zetu za afya kuendelea kufanya tafiti ambazo zitaendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa lenye watu wenye afya bora, kwa sababu tunafahamu kwamba hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda kama hatuna watu wenye afya bora.
Dunia leo imezongwa na changamoto za magonjwa mbalimbali mapya na mengine sugu. Kwa hiyo kuna uhitaji wa taasisi za utafiti upande wa tiba, afya na sayansi shirikishi mara kwa mara kufanya utafiti kuweza kutatua hizo changamoto. Na ndio maana MUHAS ina kitu kama hicho kila mwaka, kukutanisha watafiti mbalimbali kuweza kubadilishana mawazo katika kutatua changamoto za afya tiba zinazotukabili duniani. Zinajitokeza, zingine zimekuwa sugu, pengine ni kutokana na mabadiliko ya kimazingira, ya hali ya hewa, epidemiolojia, kijiolojia na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo mengi pamoja na lishe kwamba kunakuwa na matatizo kama haya. Kwa hiyo kuna umuhimu wataalamu wetu, mabingwa wetu kukaa chini kuweza kutafuta suluhisho la changamoto kama hizi, na ndio maana mmeona tunakutana leo hapa MUHAS na taasisi mbalimbali za utafiti, na wengine hawapo hapa, wanahudhuria mkutano kwa kutumia teknolojia, kutumia mtandao, wako nchi mbalimbali.
Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kimekuwa kikitayarisha makongamano haya kwa mara ya 9 sasa, na katika makongamano yetu tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tunachanganua tafiti mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya na vile vile mipango na recommendation katika utekelezaji wa tafiti hizi katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa interventions zozote zinazotokea zinafanyika. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumejikita zaidi katika kuangalia, je, ni changamoto zipi na fursa ambazo zipo katika magonjwa ambayo yametokea na ambayo yamekuwa yakitokea.